إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, usikum bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala, tunahusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana lilmushrikin an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika habitat a'maluhum wa fi an-nari hum khalidun. Inma ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'ani akieleza mambo yanavyotakikana yawe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma kana lilmushrikin an ya'muru masajid Allah, haiwi wala haitakikani kwa washirikina wakaimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, shahidina ala anfusihim bilkufr, hali ya kuwa wanashuhudia juu ya nafsi zao kwamba wao ni makufar. Haiwezekani wala itakikani wakaimarisha misikiti ya Allah. Ulaika habitat a'maluhum, hao makafiri amali zao zote zimeporomoka. Wa fi nari hum khalidun, na motoni watadumu milele motoni. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea wanaotakikana kuimarisha misikiti ya Allah, innama ya'muru masajid Allah, kwa hakika si vinginevyo wale wenye kuimarisha misikiti ya Allah, man amana billahi wal yawmil akhir, ni wale wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, wa aqama salah, na wakasimamisha sala, wa ata zaka, na wakatoa zaka, fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah anasema hao hivi punde au asaa hao watakuwa katika wenye kuongoka. Allah anasema hao watakuwa wenye kuongoka. Katika aya hii tukufu Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza sifa za wale wenye kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa i'maru almasajid ala qismain, kuimarisha misikiti ya Allah ni kwa aina mbili. Kuimarisha misikiti bilbinai alaiha, kujenga misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuijenga na kuiweka miundombinu ikiwa iwe vizuri. Na i'maru almasajid biiqamati salah wa ita'i wa biiqamati salah wa dhikr wal ilm, na kuimarisha misikiti pia ni watu kuswali na watu kuleta adhkari na watu kusomeshana ilmu. Hiyo ni namna ya kuimarisha misikiti ya Allah. Sasa Allah hapa anatuambia wenye kuimarisha misikiti ya Allah humul mu'minun, ni waumini. Hao ndio utawakuta daiman wanakwenda mbio kuhakikisha misikiti ya Allah inakuwa imara, inakuwa imara kwenye majengo yake na inakuwa imara katika harakati zake, Katika sala misikiti inaswaliwa, misikiti inasimamisha durusu ndani ya misikiti. Humul mu'minun, hao ni waumini. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema akielezea kuhusiana na yale yanayotakikana kufanywa kwenye misikiti, yale yanayotakikana kufanywa kwenye misikiti. Nitajitahidi kwenda haraka haraka kidogo sababu maelezo ni marefu. Allah anaelezea yale yenye kupaswa kufanya na kheri zinazopatikana ndani ya misikiti. Allah anasema katika surati Nur kuanzia aya Allahu nuru samawati wal ard, Allah ni nuru ya mbingu na ardhi. Masalu nurihi kamishka, mfano wa nuru yake ni kama shubaku. Masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, ambayo imewekwa taa. Almisbahu fi zujaja, taa hiyo imo ndani ya chemli. Wazujajatu kaannaha kaukabun durriyun, na hiyo chemli na taa hiyo chupa inakuwa kana kwamba ni adurra, ni madini yenye kung'ara. Yuqadu min shajaratin mubaraka zaituna, ambayo iliyowashwa kutokana na mafuta ya mti wenye baraka ambao ni mzaituni. La sharqiyatin wala gharibia, ambao mzaituni sio mashariki wala wa magharibi. Katika mizaituni miti ambayo inapandwa katika miji ya Sham, katika miji ya Sham. Yakadu zaituha yudhi'u, mafuta yale yanakaribia kuwaka na kung'aa. Walau lam tamsashu nur au walau lam tamsashu nar, hata kama haujaguswa na moto. Kisha Allah anasema nurun ala nur, panakuwa ni nuru juu ya nuru. Ile shubaku ina taa nuru, na ile taa ina chemli nuru, na ile chemli inang'ara kama madini nuru. Nurun ala nur, yahdi Allahu binurihi man yasha, Allah anamuongoza kwa nuru hiyo anayemtaka. Wayadribu Allahu al-amthala linnas wallahu bikulli shay'in alim. Katika aya hii tukufu Allah anawapigia mfano wa muumini na ile ilmu na iman inapokuwa katika moyo wake. Almu'minu huna almishka, ile shubaku ndo muumini, ambayo inapowekwa chemli taa inakuwa ni nuru, na hiyo taa inapowekewa chemli inazidisha nuru, na hiyo chemli inapokuwa inang'ara kama vile madini inakuwa ni nuru ala nur. Huu ni mfano Allah ameupigia kwa watu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah ana ilmu ya kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala. Nuru hii inapatikana wapi? Na huyu mu'min ataipata wapi nuru hii? Allah anasema fi buyuti, kwenye majumba. Mambo hayo yanapatikana kwenye majumba. Adhina Allah, ambaye Allah ameruhusu an turfa, atukuzwe kwenye majumba hayo, wayudhkara fiha ismu, na atajwe jina lake, yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Allah anatakaswa kwenye nyumba hizo asubuhi na jioni. Allah anasema kwenye majumba hayo rijalu, kuna watu, rijalu, kuna watu, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, sio kwamba hawana kazi wala si wafanya biashara wala hawana majukumu, la, lakini hayo hayawashughulishi wakaacha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. La tulhihim, haiwashughulishi wao tijaratu, biashara, wala bay'un, wala kuuza, an dhikrillah, wakaacha kumdhukuru Allah. Adhikr as-salah, dhikri ni sala, adhikru an-nawafil, dhikri ni ibada za sunna, adhikr al-ilm, qira'atu al-Quran, qira'atu ahadithi rasulillah, hizo zote ni dhikri. Mambo haya hayawashughulishi wakaacha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Adhikru pia ni kuleta adhkar za baada sala, adhkari za asubuhi na jioni. Hawashughulishwi na biashara zao wakaacha kumdhukuru Allah. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kumdhukuru Allah nyoyo zinatulizana. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, nyoyo zinatulizana, na mtu akishakuwa na utulivu anafaulu. Na mwenye kumdhukuru Allah, Allah amemwahidi kufaulu mtu huyo. Hawa ndio watu ambao Allah amewaelezea kwenye sura hii. Na majumba haya ambayo yanatoa nuru ndio haya Fi buyutin adhina Allah an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal rijalun, kwenye majumba hayo kuna watu la tulihihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zakah, wala biashara kuuza na kununua hakuwashughulishi wakaacha kumdhukuru Allah. Hutomkosa kwenye majlisi ya ilmu, hautomkosa kwenye sala, hutomkosa kwenye mambo ya kheri. Sio kwamba hana kazi, ana kazi, tena pengine yuko bize kweli kuliko wewe ambaye huonekani msikitini kwenye sala za jamaa na Ijumaa, lakini vitu hivyo havimshughulishi yeye akamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu gani? Allah anasema wa iqami sala, pia hawachi kusimamisha sala, wa itai zaka, hawachi kutoa zaka. Nini sababu? Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, wanaiogopa siku ambayo nyoyo zitageuka na macho yatageuka, yatakodoka. Ndio sababu unafanya unawaona hawa watu wanadumu na dhikr, wanaogopa siku ya Kiyama, siku ambayo nyoyo zitabadilika na macho yatakodoka yakishangaa na kushtushwa na ile hali ambayo watakutana nayo. Kisha Allah anasema liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, Allah atawalipa wao mazuri zaidi kuliko yale walioyafanya, wayazidahum min fadli, na Allah atawazidishia katika fadhila zake. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, Allah anamruzuku anayemtaka bila ya hisabu. Maana yake nini? Ukimdhukuru Allah na ikawa biashara zako na kuuza na kununua kwako hakukufanyi ukaacha kumwabudu Mola wako, Allah atakuruzuku tu. Usishughulishwe na hayo, kwa sababu mruzukuji ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndo amekuamrisha ikifika adhuhuri nenda ukaswali, ikifika alasiri kaswali, ikifika magharibi kaswali, ikifika isha kaswali. Na anajua una biashara, una kazi, Allah ndo amekuamrisha hivyo. Na yeye anasema wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, Allah anamruzuku anayemtaka bila ya hisabu. Haya ndo majumba ambayo Allah ameyaelezea na sharaf, na kazi yake ni hii. Hii ndo kazi ya misikiti, kueneza nuru katika miji, kueneza nuru kwenye jamii, nurun ala nur, nuru juu ya nuru. Qur'ani ni nuru, as-sala nuru, al-adhkar nuru, as-salatu ala nabii nurun, nurun ala nur. Na yote hayo utayakuta kwenye misikiti, utawakuta Waislamu wanayafanya kwenye majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutueleza kazi, maana aya za surati Tauba Allah ametueleza ni kina nani wanafanya kazi ya kuimarisha misikiti ya Allah, na nimueleza namna za kuimarisha misikiti ya Allah. Ziko za aina mbili. Kuna kuimarisha kwa kujenga na kuna kuimarisha kwa kusimamia na kuhakikisha yale yenye kupaswa kufanywa misikitini yanafanyika. Ni ilmu, ni ibada, ni mambo mbalimbali ya khair yafanyike. Hiyo pia inaitwa i'marul masajid, kuimarisha misikiti. Na Allah ametuambia kule wenye kufanya mambo haya humul mu'minun, sio mushrikun, ni waumini ndio wanafanya mambo haya, sio mushrikun. Na katika surati Nur Allah anatuelezea kazi ya hiyo misikiti ambayo Waislamu baada ya kuimarisha, ndekana misikiti iwe inatoa nuru kwa watu, misikiti inatoa ilmu, misikiti ndekana atajwe Allah subhanahu wa ta'ala bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni, asiachwe kutajwa Allah jalla jalaluhu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawaelezea sifa za hawa wenye kukaa na kumdhukuru huyo Allah subhanahu wa ta'ala, akawaita ni rijalun la tulihihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Ni watu rijal, kwenye lugha za kisheria ikitumika rijal inakusudiwa ni watu mashujaa, ndio maana ya rijal, kwa sababu kwenye Kiarabu kuna rijal, kuna rajul na kuna dhaka ambaye ni mwanaume. Sio kila dhaka ni rajul, sio kila mwanaume ni rajul. Allah anasema rijalun la tulihihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Hawa ndio utawaona kwenye misikiti ya Allah jalla jalalu, utawakuta wanasali, utawakuta wanasoma, utawakuta wanaleta adhkar, utawakuta wanafanya ibada mbali mbali na kuhakikisha misikiti ya Allah inaimarika. Hawa.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul Jinn akielezea hii misikiti ni majumba ya Allah jalla jalaluhu, wa anna almasajida lillah, fahamuni Waislamu, misikiti ni majumba ya Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msimuombe pamoja na Allah yoyote. Mkiwa msikitini, la tushiriku bihi shay'a, sifanye shirki, muombe Allah peke yake, mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, uko kwenye nyumba ya Allah. Na hii ni idhafatu tashrif, hii Allah anaitukuza misikiti, ndio maana amesema wa anna almasajida lillah, misikiti ni majumba ya Allah. Asili ya misikiti ni wakfu, ni majumba ambayo ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, hairithiwi wala hayuzi, ni haramu. Hayo, hiyo ndio misikiti ya Allah jalla jalaluhu. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi usimuombe pamoja na Allah mola mwingine. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, huu ndio mwongozo aliotoa Allah kwa Waislamu kuhusiana na misikiti. Huu ndio mwongozo aliotoa Allah kwa Waislamu kuhusiana na misikiti. Na ndani ya miongozo hii Allah ameweka ujira mkubwa sana. Haijaishia kusifiwa watu hao kwamba ni muuminun, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea wale wenye kufanya imaru almasajid, wenye kuimarisha misikiti, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, hadithi ametaja Imam al-Bukhari na Imam Muslim, hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man bana lillahi masjidan au man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu mithlahu fil janna, au katika riwaya nyingine buniya lahu mithluhu fil janna. Mwenye kujenga msikiti lillahi rabbil alamin, Allah anamjengea mfano wake fil janna, Allah anamjengea mfano wake fil janna. Na wale, hii ni katika imar ya aina ya mwanzo ya binaul masajid, ambao Allah amesema kazi hii wanaifanya almu'minun, kwa sababu ndio wana asli, wana chombo cha kubebea thawabu hizo. Akifanya kafiri amali yake ni habaan manthura, hana chombo cha kubebea thawabu. Huyu ana iman ambayo ndio itambeba yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea wale wenye kuimarisha misikiti ya Allah kwa adhikr wasala wadua wa qira'atu alquran wat-ta'lim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi anisimulia Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhraja al-Imam Muslim wa ghayruhu. Mtume sallam anasema, wamajtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, buyutullah masajid, hawatojikusanya watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allah, dhikr, wanasoma kitabu cha Allah. Hii ni dhikr, kusoma Qur'ani ni dhikr, na kitabu hapa inakusanya Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusoma wayatadarasunahu fima bainahum, na wanasomeshana dhikr. Yani ukisoma wewe ni dhikr, ukimsomesha mwenzio ni dhikr. Wayatadarasunahu fima bainahum, na wakawa wanasomeshana baina yao, illa isipokuwa nazalat alaihim arrahma, Allah anasema inawashukia juu yao rahma, wahafatuhum almalaika, na malaika wanawatandika mbawa zao kuwafunika watu hawa, wadhakarahum Allah fi man inda, yani Allah yusalli alayhim, Allah anawasalia watu hawa, Allah anawataja kwa uzuri wale wanaokaa kwenye misikiti kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya dhikr, kwa ajili ya kusoma Qur'an na kusomeshana. Yadhkuruka Allah, Allah anakutaja wewe. Wa huwa salatu Allahi ala al-abd, na hii ndiyo sala ya Allah kwa mja. Hamjui mafaida ya sala ya Allah kwa mja. Allah amebainisha faida nyingi Allah anapokuswalia wewe, anapokutaja mbele ya malaika. Kwa hiyo Waislamu, hizi ni baadhi ya thawabu na malipo ambayo ameyaweka Allah kwa wale wenye kuimarisha misikiti na nyumba zake. Na Allah ametueleza kazi ya nyumba hizi. Misikiti sio sehemu za upuzi, misikiti sio sehemu za lahu na michezo, la. Misikiti ni sehemu ya kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio sehemu za mchezo mchezo. Ndiyo makimbilio ya Waislamu.
Msikitini ndio makimbilio ya Waislamu. Ukiwa na dhiki kimbilia msikitini, swali rak'atain, irfa yadayka ud'u Allah, swali nyanyua mikono muombe Allah. Yanapokusibu mambo nenda msikitini, fanya kheri, fanya dhikr, fanya ibada, nyanyua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndo msikitini, na hizi ndiyo kazi za misikiti alizozielekeza Allah jalla jalaluhu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, ayuha almuslimun, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa mwongozo kwenye Qur'an kuhusiana na haki za nyumba zake, na akasema hii ni nyumba za Allah, hizi ni nyumba zangu. Huyo aliyosema maneno haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akatoa mwongozo wa yale yanayopaswa kufanywa katika majumba hayo. Katika miongozo aliyotoa ni watu kuleta dhikr, kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwenye majumba hayo. Maana yake misikiti itakapokuwa na sifa hizi, inatakikana misikiti hiyo iwe ni mingi sana kwenye miji, na ni kheri kubwa sana patakapokuwa Allah anatajwa sehemu nyingi katika miji. Ni katika mambo yenye kuwaudhi maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala rasihim ash-shaytanu al-la'in, anachukia sana anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ndiyo aliyotupa mwongozo Mola wetu, na tunamshukuru Allah. Kwenye miji ya Waislamu kuna misikiti, misikiti inajengwa na harakati zinafanyika kwenye misikiti hiyo, watu wanasali, watu wanamdhukuru Allah, watu wanaeneza ilmu kwenye misikiti hiyo. Walillahi alfadlu wal minna, hizi ni fadhila za Allah na hii ni neema ya Allah kwa watu wa mji huo. Inapokuwa kwenye mji ambao kuna msikiti, Allah anatajwa, kuna durusu za ilmu, ni neema. Intikana watu wa mji huo wailinde neema hiyo, isipotee, isipotee. Sasa pamoja na hayo yote na kheri yote hii na ujira wote huu, wallahi huwezi kuamini kuna watu wanachukia kwa kheri ya misikiti kwenye miji yao na kheri ya madarisi za ilmu kwenye miji yao. Sasa unajiuliza, alafu alladhi yaghdab huwa rajulun muslim, ni mtu Muislamu, baba yake Muislamu, babu yake Muislamu, ukoo wao Waislamu, anachukia anapotajwa Allah kwenye misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, anachukia. Haitoshi kuchukia, anaghadhibika mpaka ile chuki na hasira anaitapika, anatapika hasira alizokuwa nazo kwa ajili ya kuwahusudu watu ambao wanafanya biashara na Mola wao, hawatarajii isipokuwa malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yamshi min huna wa huna, anatembea huku na huku akitia maneno, akitia maneno. Waislamu, watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wajue kuna siku utasimamishwa mbele ya Allah na utahesabiwa, na utahesabiwa. Ni nani asiyefahamu madrasa na harakati za ilmu zinazofanywa kwenye msikiti huu? Nani asiyejua? Ni nani asiyefahamu kheri na mambo yanayoenezwa katika msikiti huu? Nani asiyejua? Leo anatoka mtu Muislamu, rajulun muslim, anakwenda kwa ulatul umur, ana eti wale pale wanasomesha watoto wadogo chini ya miaka 12, wale lengo ni misikiti ifungwe, misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rajulun muslim, sio Joni, sio Josefu, ni Muislamu. Muislamu amekataa kusoma, amekataa kuleta mtoto wake asome, pia hataki watoto Waislamu wasome. Ni nani amekuambia serikali inazuia watoto chini ya miaka 12 kusoma dini yao? Nani kakuambia? Ni nani amekuambia waliul amr amepiga marufuku watoto chini ya miaka 12 kusoma dini? Tunasomesha sio miaka 12, tunasomesha watoto wa miaka 9. Mfikishie na hilo, sio miaka 12. Wanasoma madarasa hii watoto wa miaka 9, 8, 7 mpaka 3 wanaweza kuongea, anasoma.
Na ukitaka ulishuhudie, njoo katika misimu ya ilmu, misimu ya darasa, utawaona wanasoma ilmu. Na hili sio lengo miaka 12. Lengo ni kusomeshwa Qur'an. Lengo ni kusomeshwa Qur'an. Kwa nini? Kwani hawa watoto wa miaka 12 magereji hawapo? Magereji hawapo? Wenye vibarua hawapo? Kwa nini ni madarasa ndio inakuwa ni shida? Kwa nini madarasa? Yaani kwa nini madarasa? Alafu ni nani amekutuma wewe? Yaani huyo waliul amr ni wewe amekupa kazi ya au unafikiri hawajui kwamba kuna watoto wanasoma? Wanafahamu na wanajua na wamekuja na wamepewa muongozo na wameridhika na muongozo na wametoa utaratibu wa kisheria na watu wanafuata. Ni kitu gani Muislamu unapambana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni jambo gani? Yani ni Qur'ani kusomeshwa, au ni watoto kuhifadhi Qur'an, au ni watoto kuhifadhi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni jambo gani hasa? Usipambane kwa maneno, pambana pia kwa pesa na kwa cheo pia ukitaka. Pambana. Wako waliopambana na kwa pesa kwa dini ya Allah, Allah akawafuta na mali zao. Allah anasema innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Allah anasema waliokufuru wanatoa mali, wanapambana kwa maneno na kutia fitna katika miji. Wako watu wanaweka bajeti ya saa kupambana na Qur'an, wameshindwa wa rabbil Kaaba, wameshindwa, wamenyanyua mikono. Na Allah amesema fasayunfiqunaha, watatoa hizo pesa, thumma takunu alayhim hasara, watapata hasara, thumma yughlabun, na vijana watahifadhi Qur'an, watashindwa. Kwa sababu hii dini ya Allah ni nuru ya Allah, hakuna mwenye kuweza kuizima nuru ya Allah. Ukizuia mtoto wako kusoma dini, jirani yako atapeleka mtoto wake atasoma dini, na kesho na kesho kutwa utamuhusudu mtoto wa jirani yako kwa elimu ambayo Allah amempa. Ukikataa kusoma dini, Allah ataleta watu wa kusoma dini na wataisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yakhafuna lawmata laim. Hiyo ndo sunna ya Allah. Allah anasema kwenye Qur'an akiwaeleza wale wenye kupambana kuizima nuru ya Allah, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanapambana kuzima nuru ya Allah kwa vinywa vyao. Kama huyu namam anayetembea kwa ulatul umur, viongozi, kutia maneno madarisi zifungwe. Huyu ni rajulun namam fatan, anatembea eti madrasa zifungwe. Ukifungwa utafaidika nini wewe? Huyo mwalimu wa madrasa unamlipa kiasi gani mpaka utembee maneno hayo? Unamlipa nini mwalimu wa madrasa anayekusomeshia watoto wako bure lillahi rabbil alamin? Sasa hii ni ile chuki ya kupambana na dini ya Allah, yani imekaa kifuani, imeshindwa kukaa, ikabidi itapike. Sasa ulatul umur rijalun tayyibun, viongozi ni watu wazuri, wafaqahumullah. Wengine Waislamu, namfuata Muislamu eti apambane na Waislamu, subutu, huwezi jambo hilo. Akamwambia nashangaa, yani nilijua ni Joseph ni John, lakini wallahi ni Muislamu. Anakuja kushtaki madarasa ifungwe, Muislamu yashhadu shahadatain, anashtaki madarasa ifungwe. Nini? Kuna watoto wa miaka 2, mbona gereji hamuwaoni? Au wanaovuta petroli na wanaovuta bangi hamuwaoni? Shtakini basi na kule. Jamani, kuna watoto wanapelekwa gereji miaka 9, wengine wametolewa gereji, wanaambiwa someni dini. Walipokuwa gereji hawafuatiliwi, baada ya kukaa kusoma Qur'an maneno yameanza. Shida ni nini? Shida sio umri, shida ni dini ya Allah. Niliwaambia siku moja, katika mambo yanayowaudhi maadui ni watu kutafaragh kuisoma Qur'an kiukweli hasa, wallahi wanachukia, wanachukia sana sana, sio jambo dogo, kwa sababu wanajua hapa ndipo kwenye nuru, hapa ndipo kwenye dini, na hawa wanapiga mahesabu ya miaka 4, 5, 10 mbele. Ikiwa watakwenda kwa usulubu huu wa kuwasomesha watu Qur'an, vijana, kijana kwa siku anahifadhi karatasi, baada ya miaka 2 amemaliza Qur'ani huyu. Mtaani hapo watakuwa mahufadhul Qur'an, watakuwa watu hapo wa kusoma dini hapa. Wewe ni nani amekupa kwanza kazi hiyo? Wewe ni nani amekupa kazi hiyo? Kwa hiyo Waislamu, hizi kheri za madaris na kheri za misikiti zinahusudiwa na mahusad, zinahusudiwa sana. Watu wapambane kuzidiriki kabla Allah hajaondoa neema hizo. Pambana, kama ni kusoma soma sana.
Kama ni kusomesha mtoto wako, somesha sana, somesha mwanao, na Allah atakujalia izza wewe na mwanao biidhni rabbil alamin. Kwa hiyo Waislamu, mambo haya ni mambo ya kuyazingatia, na mimi leo nimewaambia mlijue jambo hilo, kwa sababu mnaleta watoto wenu wanasoma dini ya Allah, wanasoma madarasa, na wengine wanasoma na wanaenda shule. Hicho pia kinamkera. Sijui alitaka tufanyaje, yani tuwakatishe wasiende shule ili apate cha kuanzia. Haya, tumewaleta na shule wanaenda. Bana, unajua pale watoto miaka 12, miaka 10, hiyo kazi hiyo umepewa na nani wewe? Nani amekupa kazi hiyo? Kuwachonganisha ulatu umur na raia. Hii ni kuchonganisha viongozi na raia wao. Na huyu ni mtu mbaya kuliko mchawi huyu wa namna hii, kwa sababu huyu anaweza kafanya vurugu jamii yote kavurugika, vurugu jamii yote kavurugika. Lakini sahir yaktulu ithnain au thalatha, mchawi anaua wawili watatu, anaharibu. Huyu anaharibu mujtamaa biakmaliha, huyu rajul. Kwa hiyo amche Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye amche Mola wake. Sasa yeye ameenda kushtaki kwa ulatul umur, wa nahnu nashku ila rabbina rabbu ulati umur. Yeye ameenda kushtaki madarasa kwa viongozi, sisi tunamshtakia yeye kwa Allah mlezi wa viongozi. Sisi tunamshtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala anayewalea hao viongozi ulioenda kupeleka mashtaka. Na tunaomba Allah awape moyo huo huo, watakapoletewa umbea kuhusiana na dini ya Allah wawafikishie viongozi, waambie kuna watu wanawaletea maneno ambayo si ya sawa na ni uongo, na wamekuja wamejua ni uongo, wamekuja lakini ni uongo. Huyu ana miaka mingapi? Huyu ana miaka 18. Huyu ana miaka mingapi? Huyu ana miaka 10. Kwa pale anasoma darasa la ngapi hapo? Sasa yuko likizo. Huyu ana miaka mingapi? Ambe bwana, tumeletewa taarifa nyinyi mnalaza watoto miaka 10, 12, 9. Nani ameleta? Ni Muislamu. Muislamu huyo. Sasa sisi tunamwachia Allah jambo hili. Tunasema kama alivyosema Musa alayhi salam. Musa alipambana na watu wenye cheo, Musa alipambana na watu wenye mali, Musa alipambana na watu wenye ilmu nyingi. Hizo ilmu za kidunia alipambana nao, kina Firaun watawala, kina Karun watu wenye mali, na wote walikuwa wanapambana naye kudhibiti dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho Musa alifanya farafaa yadayhi ila Allah, alinyanyua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatueleza katika surati Yunus, someni Qur'an angalau upate ibra. Alinyanyua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, Allahumma, e Allah, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan, hakika wewe umempa Firauni na watu wake kina Karun na wengineo, umewapa mapambo ya dunia, wa amwalan, na mali, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Rabbana liyudillu an sabilika, ewe Allah, leo wanatumia neema ulizowapa kupoteza na kuzuia njia ya Allah. Musa akasema rabbana tumis ala amwalihim, e Allah, futa mali zao, washdud ala qulubihim, piga mihuri kwenye nyoyo zao, hawatuamini hawa. Fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim, hawa hawatuamini mpaka waone adhabu. Na wallahi jambo likawa kama alivyosema Musa, na Allah akasema qad ujiba da'watukuma fastaqima wala tattabi'an sabila alladhina la ya'lamun. Allah akasema nimekuitikieni dua yenu, nyinyi endeleeni na msimamo. Sasa sisi nashku ila Allah subhanahu wa ta'ala, wa naj'alu Allah ala nuhurihim wa nas'alu Allah an yu'idhana min shururihim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shirarihim. Allahumma man arada bina su'an فأشغله في نفسه. اللهم رد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقم الصلاة.